Ni kwenye shule ya wasichana ya Lodwar ambapo mama kaunti Lilian Kamudei yeye pamoja na viongozi wengine waliweza kutembea katika shule hiyo kwa kupeleka vitambaa vya hedhi. Aidha, walimu waliweza kuwapokea kwa moyo mkunjufu zaidi, huku wakiwasifia pakubwa zaidi kuweza kuwakumbuka, kwani imekuwa ni muda mwingi zaidi ambapo wengi hawajakuwa wakiweza kukumbuka mtoto wa kike kama naye ni kiumbe muhimu katika jamii. Lakini hata wamerudisha shukrani za dhati kwa mkewe gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kwa kuweza kutembelea kumpa fursa hiyo mama kaunti Lilian Kamudei kuweza kuzuru shule zote katika kaunti ya Turkana na kusema hiyo pia inatia moyo na inatia motisha kwa watoto wa kike wakiwa shuleni. Hata hivyo, mama kaunti kwa upande mwingine aidha amewarai kutojihusisha na mapenzi ya mapema kwani hukatiza ndoto za watu.
Maishani mwangu nitaku
Mama ni moja kwa upande wake aidha amewarai wanafunzi kusoma kwa bidii zaidi, bali wasikubali kudanganywa na wanabodaboda na baadhi ya watu wengine ambao hawana nia nzuri kwa maisha yao ya baadaye, na kusema kuwa kwa sasa wanategemea kisomo ili kuweza kuendeleza kaunti ya Turkana mbele.
Hamjamboni?
Hatujambo.
Habari yenu?
Nzuri.
Unajua nani amepanga tukuje leo? Ndio mimi naye msikuwe kwa kiburi. Nimeambia sahi tungejua tungechoma mbuzi. Mimi naona weather ni nzuri. Kitu ya kwanza ni kukuwa na amani. Kitu ya
Kwanza.
Kukuwe na
amani.
Kitu ya pili ni kukubali. Kitu ya pili ni Kukuwe na
kukubali. amani
na ukubali.
Ukubali.
Ya tatu si ni kupita. Ni nini hii wewe unagonjekanga nini? Alsa.
Mama kaunti kwa upande mwingine aidha Lilian Kamudei Ekamais amewarai wanafunzi hao kusoma kwa bidii zaidi kujitokeza, ndiposa amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hakuna mtoto msichana katika shule ya wasichana anayesoma atakosa vitambaa hivi vya hedhi, akisema safari imeanza na yuko mstari wa mbele kuzunguka katika Turkana yote kumaliza na kuweza kuhamasisha kuhusu umuhimu wa elimu. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Lodwar, aidha amewarai wasichana kufanya bidii zaidi, na huyu hapa akizungumza wakati huo.
Kaunti.
Sawa?
Yes.
Ujumbe wangu ya siku ya leo juu yenu ni juu ya elimu ya mtoto msichana.
Msichana.
Mtoto We.
msichana.
Kumbukeni yale mambo siku niliongea na nyinyi huko. Si tuliongea mambo mengi?
Yeah.
Sasa hivi mama ni mmoja ameongea ile topic siku ile nilifanya nini?
Niliongea.
We. Ule boda boda anakuja kusimama kwa hiyo fence. We. Si nilikwambia?
Eh.
Wakati wa kufunga shule kuna ule anasema hello darling, hello sweetie, sijui nani, mtoto wenyewe. Eh? Mtoto nani?
Wenyewe.
Huyo kijana ametumwa kwao kwenda kufanya nini?
Kusoma.
Na wewe umetumwa kwenu kuja kufanya nini?
Kusoma.
Ulikuwa umeambiwa kuja hapa uandika na message?
Hapana.
Unaandika message Lodwar High School? Unaandika message ati Loima Boys? Unaandika message ya ati Hello?
Yes.
Niliwafunza mambo yote. Kuna baadhi ya watoto hapa hata wazazi wao wajiwezi. Ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Mama ama baba amechukua hii nafasi kukuleta kwa hii shule. Anajikakamua kule nje kwa vyovyote vile ambaye ako nayo, hakikisha umefanya nini?
Umesoma.
Alafu unakubali ile siku unafunga shule, unasema hey, leo nimefunga shule, leo nitaenda kupatana na boyfriend yangu, unakubali kupapaswa vile mama ni moja.
Kwa upande mwingine aidha, mama kaunti amewarai watoto wasichana kusoma kwa bidii kutawawezesha kuweza kung'aa katika ndoto zao siku za usoni. Mwalimu pia aliwasifia pakubwa zaidi kwenye hafla hiyo.
Who can come to our clap for them. Our bosses from the county.
Two ladies here. One is a chief officer. See how women can do very well. Yes. This lady. Yes. Both of them are chief officers. Sorry. Both of them are chief officers. Clap for both of them. We have distinguished visitors who have come with us. Where is Frida? Frida is here. She's there. And there is another lady who have accompanied our.
Mama kaunti kwa upande wake aidha amepongezwa zaidi na timu yake waliotembelea katika shule za wasichana na kuzidi kuwapa motisha ya kusoma na kujua ni kwa nini wako shuleni, huku walimu wakiwapongeza kwa kuwapelekea wanafunzi vitambaa hivyo vya hedhi.
MCA and the MCS, Chief Officer, and other visitors. We want to take this opportunity to thank you so much for visiting us, our girls, and all that you brought for our girls. We are so thankful and grateful, and we believe that all that you have said here, whatever you have told our girls, the motivational talk that you have given to our girls, we are sure.
Viongozi mbalimbali walioandamana na mama ni MCA Lodwar Municipality, mama ni moja Ruth Kuya, Dorcas miongoni mwa viongozi wengine. Aidha, uongozi wa shule hiyo uliweza kuwashukuru sana kwa kuweza kutembelea na kutambua mtoto wa kike kama pia naye ni kiumbe muhimu katika jamii. Aidha, kupitia katika hotuba hiyo, aidha walimu wameweza kushukuru sana uongozi wa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na kusema wako mstari wa mbele kuweza kushirikiana naye vita dhidi ya dhuluma ya mtoto wa kike kurejelea katika elimu badala ya kuweza kuozwa jinsi ilivyokuwa awali. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii. Ongera mama kwa kazi nzuri, timu mama.